Shirikisho la soka duniani FIFA limekubali pia kuanzisha uchunguzi kuhusu mchezo wa kufuzu kombe la dunia kule Katari kwa mwaka 2022 ambapo Ghana mchezo ambao ulipigwa Ghana dhidi ya South Africa, ambapo Ghana alikuwa yuko nyumbani akaibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na nahodha Andrew Ayew, ambapo ilikuwa ni mkwaju wa penalty, na unaambiwa kwamba ile penalty ilikuwa ina figisu figisu ndani yao. Kwa upande wa chama cha soka cha pale South Africa wamepeleka malalamiko.
Yes, ni malalamiko ambayo lakini nimekuwa mara chache sana nadra kuona CAF akitolea no FIFA, si ndio, wakitolea maamuzi ya kughairisha matokeo. Kwa hiyo lakini circumstances kama hizi zimewahi kutokea vile vile. Kwa hiyo ni swala ambalo mimi na inabidi tusubiri. Sijui kama yatatolewa maamuzi, kama yasipotolewa maamuzi basi Ghana ataendelea kuliwakilisha taifa lake katika kufuzu kuelekea Qatar.
Okay, msikilizaji, kwenye bara la Afrika kwa siku ya leo kufuzu kombe la dunia kule Katari, Morocco watakuwa kwa nyumbani wakikipiga dhidi ya Guinea. Tutashuhudia pia kwenye kundi F, Egypt wao wameweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Gabon kwa siku ya leo. Libya wakiwa kwa nyumbani wamelazimishwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Angola. Kundi D, Mozambique wakiwa kwa nyumbani wameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Malawi. Kameruni baadaye watakipiga na Ivory Coast, bonge moja la game ambapo Kameruni wako nyumbani, mastaa wote wako ndani. Ivory Coast na wenyewe pia mastaa wote wako ndani, bonge moja la mchezo. Je, Kameruni wanaweza kutumia advantage ya wao kuwepo nyumbani kwa siku waliokuweza kupata matokeo? Na ukitizama kwenye kundi lao shughuli ni nzito.
Ugumu wa hii game unaanzia kwenye historia hizi timu. Kwa mara kadhaa hizi ni timu ambazo zimekuwa zikiliwakilisha vema Afrika katika michuano ya kimataifa, kwa mfano kama kombe la dunia. Hata kwenye historia hizi timu zote kwa namna moja ama nyingine zimezalisha wachezaji ambao wamefanya vizuri Ulaya. Ukizungumzia Cameroon, unamzungumzia Samuel Eto'o Fils ambaye amefanya vizuri zaidi na historia inamkumbuka pale Barcelona wanamkumbuka vizuri zaidi. Lakini ukizungumzia Cote d'Ivoire ama Ivory Coast utakuwa unamzungumzia Didier Drogba, si ndio, ambaye amekupiga pale Chelsea na akaisaidia kuichukua UEFA Champions League. Lakini bado hapo hapo utamzungumzia mtu kama alikuwa anaitwa nani jamaa, alikuwa anacheza kiungo pale Manchester City. Aise, kweli kabisa.
Wa muda mrefu ashastaafu.
Yaya Toure Jine Jine.
Ya Toure, ya ashastaafu naye.
Yaya Toure Jine Jine. Kwa hiyo ukizitazama hizo timu zote mbili unaona kabisa ni timu ambazo zina quality kubwa zaidi Kiafrika. Ugumu unaanzia kwenye group. Cameroon ana point 12, lakini Ivory Coast ana point 13. Ivory Coast yeye anachokihitaji, anahitaji sare peke yake aweze kwenda. Hataki kufungwa kwa namna yote ile. Lakini kama Cameroon leo anashinda, inawezekana ikampa nafasi ya yeye kuingia kwenye playoff. Ndipo ambapo ugumu wa hizi timu zote mbili unapoanzia. Kiukweli ni timu ambayo ama ni game ambayo mimi mwenyewe natamani kuitazama. Siwezi nikaweka prediction yangu kwa namna yoyote ile. Ila yes, kwa sababu wote wana vizazi vipya, sio vile vizazi ambavyo tulikuwa tumezoea.
Yeyote yule ana uwezo wa kupata matokeo.
Walipita kidogo kwenye wakati ambapo kisoka walidrop, sio sana, kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa nao wakatoka katika soka wakastaafu kwa pamoja. Kwa hiyo wakawa na kazi ya kuanzisha kutengeneza vizazi vingine vipya. Sasa tunaenda kukiona vikosi vya timu hizi zote mbili, vizazi ambavyo vimetengenezwa kwa almost miaka miwili mitatu. Na itoshi tu kusema hizi timu zote zinategemea zaidi scouting kutoka nje ya Afrika, kwa sababu ni watu ambao wamepakana na Ufaransa ama wametawaliwa sana na Ufaransa. Kwa anajikuta wanatumia ile ile mifumo ambayo Ufaransa wameitumia kuanzisha vizazi na wao wanaifuata ile ile. Na ukitazama hata vikosi vyao vingi na ama no, wachezaji wao wengi wanatokea kwenye hizi nchi Ufaransa, Ureno, ndipo ambapo wachezaji wao wengi wanatokea.
Ile Kameruni ya kina Eto'o ile ilikuwa ni bonge moja la timu.
Acha kabisa mjomba.
Mpaka hapo hatujaona tena kikosi kilicho bora cha Kameruni tokea walivyoondoka kile kizazi cha kina Samuel Eto'o.
Hatujaona, yes. Yeah. Yes, ni kweli kabisa, lakini wamekuwa na wachezaji ambao hawana majina makubwa, lakini shughuli yao ni kubwa, na inawezekana watu ambao walijisahau ni Ivory Coast.
Wamekuwa wakifanya shughuli yao.
Brother, kati ya timu ambayo ilikuwa na kikosi kinachoogopeka ni Ivory Coast. Kwanza kuwa na wachezaji ambao wana passion ya kupambana ndani yake, hiyo tu ilikuwa inatosha kuwapa Ivory Coast mafanikio makubwa.
87.5 Kili FM.
Present.